إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله ربنا سبحانه وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقد أخرج الحديث الإمام الطبراني رحمه الله تعالى في معجمه الأوسط، وكذلك الإمام ابن ماجه رحمه الله تعالى في سننه، وصحح الحديث الإمام العلامة الألباني رحمه الله تعالى من حديث عبد الله بن مسعود، من حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطر، ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوهم من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم.
وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله إلا جعل الله سبحانه وتعالى بأسهم بينهم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، Nakuhusieni kadhalik, naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika shani ilivyo wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna lidhunubi wal ma'asi, hakika madhambi kadhalika ma'siya yanayo atharun wakhima. Madhambi kadhalika ma'siya yana athari mbaya, kadhalika madhambi na ma'siya aqiba yake ni aqiba sayyi'a, mwisho wake ni mwisho mbaya. Ala alfard walmujtama', kwa mtu mmoja mmoja, kadhalika katika jamii. Madhambi mbalimbali ambayo waja huyatenda katika ardhi hii, wajua ya kuwa yana athari mbaya na mwisho wake ni mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa analitenda dhambi hilo mtu mmoja mmoja, litamuathiri vibaya dhambi hilo mbele ya Allah subhanahu, au ni sawa madhambi hufanywa na watu wengi katika jamii, kadhalika jamii hupata athari mbaya, na jamii hiyo ambayo ndani yake pamekithiri maasiya, ndani yake pamekithiri madhambi, basi hupata mwisho mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ولعل في هذه الخطبة أذكر نفسي وإياكم, na huenda katika khutba hii nitaikumbusha nafsi yangu, kadhalika nitakukumbushani nyinyi bibadhi al-athar lidhunubi wal-atham, kwa baadhi ya athari mbaya ya madhambi na uovu. Wala'allaha tuqidu al-aqila, na huenda khutba hii ikamuamsha yule mwenye akili aliyekuwa amelala katika madhambi, bado hajaamka katika dimbwi la madhambi. Watudhakiru al-ghafila, na huenda khutba hii ikamkumbusha yule ambaye aliyeghafilika na kudumbukia katika madhambi, akayawacha madhambi kwa sababu ya kuyasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa min tilkum al-athar, na miongoni mwa hizo athar ambazo hupatikana fil fardi wal mujtama, kwa mtu mmoja mmoja, kadhalika katika mujtama, annaha yahduthu fil ardh anwa'an min al-fasad, madhambi hupelekea katika ardhi kuwepo aina mbalimbali katika maharibifu. Madhambi ambayo watu huyafanya hupelekea uharibifu katika ardhi hii. Fil mai, katika maji, baharini hupatikana ufisadi kwa sababu ya madhambi ambayo huyafanya waja. Kadhalika fil hawa, katika hali ya hewa, fil bar, katika nchi kavu hupatikana maharibifu mbalimbali na madhara mbalimbali kwa sababu ya watu kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika fi zuru', katika mazao hupatikana madhara na kukosekana mazao yaliyokuwa bora.
Kwa sababu ya maasiya ambayo waja humtendea Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika fi thimar, mpaka katika matunda huathirika kupatikana matunda mazuri kwa sababu ya waja kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi ghairiha min shughuli alhayat, na mengineyo katika mambo ya kimaisha. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, yamedhihiri maharibifu, umedhihiri ufisadi katika bara na bahari, bima kasabat aidi nnas, kwa yale ambayo imechuma mikono ya watu. Yaqulu al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, bima kasabat aidi nnas ay bidhunubi nnas, kwa madhambi ya watu yakapelekea kudhihiri maharibifu fil barri wal bahr, katika bara kadhalika baharini, katika nchi kavu kadhalika baharini. Yale yanayotokea katika azalazil, katika matetemeko mbalimbali na tufani, yale yanayotokea katika vimbunga mbalimbali fil barri wal bahr, hutokea bima kasabat aidi nnas, bidhunubi nnas, kwa sababu ya madhambi ya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Allah subhanahu wa ta'ala awaonje wao kwa baadhi ya yale walioyatenda katika madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala hayaleti matetemeko ya ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala haleti matufani na vimbunga na maradhi mbalimbali na ukame katika ardhi kwa sababu ya madhambi yote ambayo waja wameyatenda katika ardhi hii. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Allah huyaleta haya ili awaonje waja wake kwa baadhi ya yale ambayo kwamba wameyatenda katika madhambi. La'allahum yarji'un, huenda wakapatwa na akili, huenda ukawafikia ukumbusho, wakajua ya kwamba wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakarejea nyuma katika yale madhambi waliyofanya. Ibadallah, ametaja hadithi al-Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala katika mu'jam yake al-Awsat, na hadithi hiyo hiyo ameitaja kadhalik al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, na hadithi ameisahihisha al-Imam al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Anasimulia hadithi الصحابي الجليل عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba wake, ya ma'shara almuhajirin, enyi kongamano la wale mliohama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina, khamsun idha ibtulitum bihin, mambo matano ikiwa mtatahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo mambo matano, balaa litawakuta, shari itawakuta, maangamivu yatawakuta. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na ninajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala yasikudirikini mambo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajikinga na kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kuingia katika shar na kutokana na kuingia katika halak, maangamivu, baada ya kudhihiri mambo haya matano. Thumma dhakaraha alayhi salatu wassalam, kisha Rasuli alayhi salatu wassalam akaanza kuyataja haya mambo matano. Lau kama yatadhihiri katika jamii, basi jamii hiyo itakumbwa na shari, jamii hiyo itakumbwa na maangamivu. Faqala alayhi salatu wassalam, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, dhambi la kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hautadhihiri uchafu katika watu wa namna yoyote qat, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa magonjwa ya maambukizi yataenea kwa wao. Wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, na patadhihiri magonjwa ambayo hayakuwapo katika wazee wao waliotangulia. Ibadallah, Rasul alayhi salatu wassalam amelitaja jambo la kwanza, akalitaja jambo la fahisha. Na fahisha kama wanavyoeleza ahlul ilm ni kama vile ambavyo alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, alfahisha bimaana zina, fahisha kwa maana ya uzinifu. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika fahisha kwa maana ya alliwat, kudhihiri liwat, wanaume kuingiliana baina yao wao kwa wao, kama alivyosema Nuh alayhi salatu wassalam kuambia watu wake, hakika ninyi mnaendea fahisha, atatuna alfahishata wa antum tubsirun, mnaendea fahisha, uchafu wa kuingiliana baina yenu nyinyi kwa nyinyi, wa antum tubsirun, na hali ya kuwa ninyi mwajua hayo, mna utambuzi na hilo. A innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa, ninyi mnawaendea wanaume kimatamanio mkawaacha wanawake. Kadhalika hapa pakatajwa maana alfahisha alliwat, maana ya fahisha ni alliwat. Kadhalika fahisha ni kama ile aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, waume kuwaoa wake wa baba zao kama alivyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote huingia katika fahisha. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hayatodhihiri haya, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hautadhihiri uzinifu katika kaumu ya watu wowote, haitadhihiri liwat katika kaumu ya watu wowote, hatta yu'linu biha, mpaka wakafikia kuitangaza zinaa hiyo, wakafikia kuitangaza fahisha hiyo, isipokuwa yatawakuta wao maangamivu ya namna mbili. Illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa yatakithiri kwa wao magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ambayo yakthuru bisababihi al-maut, yatakithiri kwa sababu ya maradhi hayo mauti, watu watakufa sana kwa maradhi hayo. Illa fasha fihim at-ta'un والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، كذلك يتظهير magonjwa ambayo hayakuwepo kwa wazee wao waliotangulia. Na hili ni jambo ambalo kwamba ni mushahad leo hii. Kuna maradhi mbalimbali yaliyodhihiri katika jamii ambayo hayakuwepo kwa wazee wetu waliotangulia. Hii ni alama ya wazi na ni dalili ya wazi ya kwamba fahisha imedhihiri, azina imedhihiri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anataja haitadhihiri zinaa kwa watu wa namna yoyote isipokuwa watakuwa wamejihalalishia kwa nafsi zao adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Haitadhihiri zinaa kwa watu wa namna yoyote isipokuwa watu hao faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah, watakuwa wamejihalalishia wao wenyewe adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza amelitaja Rasul alayhi salatu wasalam fi hadha alhadith. Thumma qala alayhi salatu wasalam, kisha akasema Rasul alayhi salatu wasalam, ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم. Na hawatapunguza watu almikyala walmizan, hawatapunguza katika mizani Kadhalika katika vibaba, kwa kuwaibia watu kwenye biashara zao. Isipokuwa watu hawa lam yanqusu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinin, isipokuwa watu hawa wataadhibiwa kwa kupewa ukame. Illa ukhidhu bisinin, wataadhibiwa watu hawa kwa kupewa ukame katika jamii yao, watapewa ukame katika sehemu yao, watapewa ukame katika ardhi yao. Mvua haitonyesha kwa wakati huo kwa sababu ya watu kupunguza katika mizani zao. Illa ukhidhu bisinin wa shiddati almauna, kadhalika gharama za kimaisha zitakuwa juu, kile ambacho kwamba utakigusa kitakuwa juu kwa sababu ya kudhihiri dhambi la kupunguza katika mizani na vibaba. Walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinin wa shiddati almauna wa jawri as-sultani alayhim. Kadhalika watu hawa wataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuletewa viongozi wenye dhulma juu yao, viongozi ambao watakuwa wakidhulumu haki zao kwa sababu ya wao kupunguza katika mizani zao, kupunguza katika vibaba vyao. Na yote haya ni athari mbaya ya kudhihiri madhambi katika mujtamaa. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, walam yamna'u zakata amwalihim, na wala watu hawa hawatazuia zaka za mali zao, wakaacha kutoa katika mali zao, wakaacha kutoa sadaqatan lillahi jalla wa ala, kutoa mali zao kwa kumtolea Allah subhanahu wa ta'ala, illa muni'u al-qatra min as-samaa, isipokuwa mvua itazuiliwa kutoka mbinguni, mvua haitonyesha, ardhi itakuwa ni ardhi kame, mazao kutakuwa hakuna kwa sababu ya kukosekana mvua. Illa muni'u al-qatra min as-samaa walaula al-bahaimu lam yumtir, na lau pasingelikuwepo wanyama mvua isingelinyesha kabisa. Kumbe hata ile mvua ambayo hunyesha kidogo kidogo ni kwa sababu ya wale wanyama. Laula albahaim, lau wasingelikuwepo wanyama, basi Allah subhanahu wa ta'ala asingeliteremsha kwa wao mvua ikanyesha, mazao yakapatikana, wakapata chakula. Lishiddati ghadabillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ukali wa hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanataja ahli ilmi ya kwamba maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaula albahaimu lam yumtir, na lau wasingelikuwepo wanyama basi mvua isingelinyesha, ni dalilun ala shiddati ghadabillahi subhanahu wa ta'ala, ni dalili juu ya ukali wa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ma razaqahum illa min ajli albahaim. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapelekea wao riziki, hakuwaruzuku wao isipokuwa hii riziki ndogo wanaoipata ni sababu ya wanyama walio katika ardhi yao. Lau kama hao wanyama wasingelikuwepo katika ardhi hiyo, basi mvua isingelinyesha kabisa, kana kwamba albahaimu afdalu minhum inda Allah tabaraka wa taala, kana kwamba hawa wanyama wao ni bora zaidi kuliko ni hao watu ambao ndani yao pamedhihiri uchafu wakaacha kutoa zaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba hao wanyama ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ni wao. Thumma qala alayhi salatu wassalam, walam yanqudhu ahda Allah wa ahda rasulih, na hawatavunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ahadi ya mtume wake alayhi salatu wassalam, illa sallata Allahu alayhim aduwahum min ghayrihim, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawasalitishia wao adui asiyekuwa wao, atawaletea adui, atawapiga vita, watakuwa ni watu dhuafa, ni watu wanyonge, watafanywa vile watakavyo maadui, kwa sababu ya wao kuvunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuvunja ahadi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamalizia jambo la tano alayhi salatu wasalam, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, Na hawatahukumu viongozi wao kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'anul Azim. Hawatahukumu viongozi wao kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatakhayaru fima anzala Allah, na wakafanya khiyari, wakachagua katika yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha, wakachagua yale ambayo tahwa anfusuhum, zinayatamani nafsi zao na zinayapenda nafsi zao, na yale ambayo kwamba huyaumiza nafsi zao wakayawacha na kuyaweka kando, wakachagua baadhi ya sharai Allah, baadhi ya sheria za Allah. Illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia magomvi baina yao wao kwa wao. Watakuwa ni watu ambao kwamba hawaelewani, watakuwa ni watu ambao kwamba hawapatani, watakuwa ni watu ambao kwamba hawali katika sahani moja, kila mmoja kashikilia njia yake na kila mmoja anadai ya kwamba yeye yuko katika usawa, kwa sababu ya uadui ulioingia baina yao, kwa sababu ya ugomvi uliokuwa baina yao. Ibadallah, hii ni katika baadhi ya madhambi, na haya ni katika baadhi ya athar, ni katika baadhi ya athar ambazo hupatikana pale ambapo watu wanapodhihirisha madhambi yao katika mujtama, pale ambapo watu wanapokithirisha madhambi haya katika jamii, basi wajua ya kuwa haya yatawakuta. Wallahu nas'alu as-salamata wal-afiya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faya ayuha an-nas ibadallah, famin tilkum al-athar lidhunubi wal ma'asi hirmanul ilmi. Ibadallah, miongoni mwa athar ambazo hupatikana ikiwa watu watadhihirisha madhambi yao na ikiwa watu watakithirisha madhambi yao kwa mtu mmoja mmoja, kadhalika katika jamii, miongoni mwa athari mbaya hupatikana katika jamii hiyo ni hirmanul ilmi, ni kunyimwa elimu. Yule aliyetenda madhambi hunyimwa elimu kwa sababu ya madhambi yake aliyoyatenda. Na ninyi mnaikumbuka kauli ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala aliyoisema kumwambia mwanafunzi wake Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala pale mwanzo alipokutana naye rahimahumullahu ta'ala. Al-Imam Malik, Imamu Dari al-Hijra, alimwambia mwanafunzi wake al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, inni ara Allahu qad alqa ala qalbika nuran fala tudfi'uhu bidhulmati al-ma'siyah. Akamwambia, hakika mimi nimeona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika ameingiza katika moyo wako nuru. Allahu qad alqa ala qalbika nura, Allah subhanahu wa ta'ala ameingiza katika moyo wako nuru, nuru ya ilmu. Moyo wako hivi sasa una nuru ya al-ilmu wal-basira, una nuru ya elimu na uono. Fala tudfi'uhu bidhulmati al-ma'siyah, usije ukaizima nuru hiyo, usije ukaipoteza ilmu yako bidhulmati al-ma'siyah, kwa dhulma ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ewe talibul ilm, ewe mwenye kutafuta ilmu, ukiona ilmu haikai katika kifua chako, basi jua ya kwamba wewe ni mwenye kukithirisha madhambi. Utruki dhunub, acha madhambi, acha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ataingiza katika kifua chako, ataingiza nuru ya ilmu katika moyo wako. Hivyo yawacha madhambi ili upate ilmu. Fattaqillaha, fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuallimukumullah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni ilmu bisababi taqwakum, kwa sababu ya uchamungu wenu, kwa sababu ya kumcha kwenu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ataingiza katika vifua vyenu ilmu. Wa min tilkum al-athar, na miongoni mwa hizo athari mbaya za madhambi na maasiya ni hirmanu rizq, ni kunyimwa kwa riziki. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala hunyimwa riziki bisababi dhunubihi, kwa sababu ya madhambi yake. Imekuja athar inda al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, athari inayosema innal abda la yuhramu ar-rizqa bidhanbi yusibuhu, hakika mja wa Allah subhanahu wa ta'ala hunyimwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala bidhanbi yusibuhu, kwa dhambi ambalo limemsibu yeye. Hivyo miongoni mwa sababu ambazo hupelekea watu kunyimwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ma'siya wa dhunub, ni maasiya, ni kumasi Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha madhambi. Ndipo utamuona mtu akilalamika ya kuwa kila analoshika halishikikani, kila analofanya halifanyiki, kwa sababu ni mwenye kukithirisha madhambi. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemzuilia yeye riziki, haipati riziki kwa sababu ya kukithirisha madhambi. Hivyo ewe mwenye kutafuta riziki, utruki dhunub, acha madhambi ili Allah subhanahu wa ta'ala akupitishie katika riziki yake. Wa min tilkum al-athar, na miongoni mwa hizo athar za madhambi, athari mbaya za kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni ta'siru al-umur, ni mambo kuwa magumu. Ta'siru al-umur, mambo kuwa magumu, kila unalofanya haliwezekaniki, kila jambo unalojitahidi kulifanya, imma katika ilmu yako na imma katika kutafuta kwako ilmu na imma katika kutafuta kwako jambo lolote, jambo linakuwa gumu kwa sababu ya madhambi yako unayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, bikhilafihi waman ya'si Allah yaj'al lahu min amrihi usra. Yule yote ambaye anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah hujalia katika mambo yake wepesi, Allah humkunjulia katika mambo yake, hupatikana wepesi katika mambo yake, kila analoshika linakuja kwa wepesi na kwa urahisi kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kinyume chake, yule anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu min amrihi usra, Allah subhanahu wa ta'ala humjalia kwake yeye katika mambo yake ugumu, kila analoshika linakuwa gumu, haliwezekaniki kufanyika kwa sababu ya madhambi yake. Hivyo ewe mwenye kukithirisha madhambi, ewe ambaye kwamba kutwa kucha wewe wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, jua ya kuwa unajitengenezea njia ngumu katika mambo yako. Mambo yako hayatakuwa mepesi kwa sababu ya madhambi yako. Hivyo utruki dhunub, acha madhambi ili upate salama katika maisha yako ya dunia, kadhalika maisha ya akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.